Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Innama tu'aduna la'atin wama antum bimu'jizin. Qul ya qaumi a'malu ala makanatikum inni 'amil. Fasawfa ta'lamuna man takunu lahu 'aqibatu ad-dar innahu la yuflihu adh-dhalimun. Innama tu'aduna la'atin. Baada ya maelekezo marefu kwa wanadamu na majini, wema na wabaya, Mtume kaambiwa atufikishie ujumbe huu. Innama tuaduna laati, wallahi mnayoahidiwa yapo, yatawafika tu. Kufa mtakufa, kufufuliwa mtafufuliwa, na kulipwa mtalipwa, aidha kheri au shari, kwa mujibu wa mtakavyojitayarisha. Wama antum bimujizin, na nyinyi hamwezi kumshinda Allah. Ukiyakoroga yatakugharimu tu, huwezi kumshinda ukasema mimi haniadhibu, atanipata wapi? Innama tuaduna laati, si vinginevyo, yote ambayo mmeahidiwa yatafika na nyinyi ndo wahusika. Wama antum bimujizin, na nyinyi mbele ya Allah hamshindi, hamwezi kupata matokeo tofauti na mlichokiandaa. Qul, sema ewe Mtume, ya qaumi amalu ala makanatikum inni amil, waambie watu wako, enye watu wangu, nimewanasihi vya kutosha, nimekufikishieni nilichotumwa, nimewaomba mjitayarishe, nimewaomba muachane na mabaya, mjikinge na adhabu, lakini hamsikii. Kwa hivyo ya'malu ala makanatikum, tendeni mambo kwa mujibu wa sera na taratibu zenu mlizoziridhia. Inni amilun, na mimi na watakaonifuata natenda kwa mujibu wa taratibu zangu ambazo Allah amenielekeza. Tendeni na siasa zenu, na mimi ninatenda na dini yangu. Kama hamtaki kuja kwenye dini, basi vienzini hivyo mlivyovizoea, mnavyovipenda. I'malu ala makanatikum, Mtume kaambiwa awaambie watu wake hivi, tendeni mlivyozoea, mnavyopenda, kwa mujibu wa taratibu zenu. Kama huu utaratibu mpya mliofikishiwa hamkuupenda, hamjaridhika nao, tendeni hivyo mnavyotaka, lakini sio kwamba ndo wameruhusiwa hivyo. Hiyo ni maapizo, ni ishara ya kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Haya, nenda. Inni amilun, na mimi ninatenda kwa mujibu wa huu utaratibu wangu niliopewa, ambao nyinyi mnaukataa. Sasa hapa kuna mechi kati ya timu mbili, yangu na yenu. Fasawfa taalamuna man takunu lahu aqibatu dar, muda si mrefu ujao mutajua nani anastahiki matokeo bora kwenye nyumba ya mwisho, ni mimi au nyinyi. Mpaka sasa hamjaelewa nini mnachoambiwa, lakini fasaufa taalamuna, muda mfupi tu ujao mtajua.
Man takunu lahu aqibatu dar, ni nani atakayestahiki kupata maisha mazuri ya baadaye ya akhera. Innahu, hakika ya mambo yalivyo, la yuflihu dhalimun, madhalimu hawafanikiwi. Na dhuluma kubwa duniani ni ushirikina, ni kuichukua haki ya Mola Muumba ukaipeleka mahala sipo. Unakuwa umejidhulumu nafsi yako. Dhulma, unamdhulumu Allah haki yake, lakini kumdhulumu kwako hakumtetereshi, si kama ndo umempunguzia nguvu au umemfilisi mali. Unajidhulumu mwenyewe kwa sababu matokeo ya ukorofi uliofanya yanarudi kwako. Tunaondokea hapo kwenye aya 134 leo. Innama tuaduna la ati, hakika mnayoahidiwa yatafika tu, na nyinyi ndo wahusika. Ai, maana yake ma tuadunahu min majii saati wal hashri lawaqi'un la mahala, yote mnayoahidiwa kwamba mbele yenu kuna siku ya Kiyama. Siku hiyo watu wote wa mwanzo na wa mwisho watakuwa wamekusanywa uwanja mmoja. Siku hiyo watu wote wanadamu na majini watalipwa kwa mujibu wa walichofanya duniani. Yote haya mnaahidiwa, na msifikirie ni utani, mnatishwa, mnadanganywa. La ati, wallahi yanafika. La waqi'u la mahala, haya yatakuja na si vinginevyo. Kiyama kipo. Madamu ushatumia hapa expenses za Allah, umetumia neema zake, atakuhesabu na atakulipa. Na kama umetenda kheri atakulipa kheri, na kama umetenda shari atakulipa shari. Hivi ndivyo mambo yatakavyokuwa na si vinginevyo. Wama antum bimu'jizin, na nyinyi hamwezi kumshinda Allah. Huwezi ukasema anatisha tu, lakini mimi ninajipanga hivyo anavyotaka yeye, haiwezekani. Hawezi kuniadhibu mimi, au hawezi kunikusanya kwenye huo mkusanyiko wake, mimi siendi. Huwezi kushinda. Mkusanyiko mkuu utakuwepo, mambo yako ulofanya utakumbushwa na utaonyeshwa kwa maandishi, na halafu utalipwa kila ulichokifanya, kizuri chake na kibaya chake. Huwezi kushinda. La tukhrajuna an qudratina, au la takhrujuna, la takhrujuna an qudratina, nyinyi kama viumbe hamwezi kutoka katika mpango wetu, kadari yetu, kile tulichokipanga hamwezi kukiepuka nyinyi mkasema mimi hapo nakwepa. Wa iqabina, na hamwezi kukwepa adhabu yetu. Kama umekosea tunakuadhibu, huwezi kusema haadhibiwi mtu hapa, hanipati ng'o, huna ubavu huo. Wa irrakibtum fil harbi matni, wa irrakibtum fil harbi matnin kulli sabin wa dhaluli, hata kama mtajitengenezea ngome imara, hata mseme mtayarishe vyombo vya kusepa kukimbia. Allah sikatoa tangazo kasema, ya maashara aljinni wal insi, enyi makundi ya majini na wanadamu, inistata'tum, kama munaweza, an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi, kukimbia kwenye maeneo tuliyoyamiliki ya mbinguni na ardhini. Yani ulimwengu huu ameumiliki Allah. Maagizo haya na ahadi hizi ameahidi atazitekeleza. Sasa kama nyinyi binadamu na majini pamoja na wataalamu wenu, pangeni basi mkakati mukimbie kwenye ufalme wa Allah huu, maeneo aliyoyamiliki Allah mbinguni kwake na ardhini. Museme sisi hapa tunachomoka, tunaenda kuishi kwengine.
In istata'tum, kama munaweza, an tanfudhu, kuchomoka, kutoroka, min aqtari samawati wal ardi, kwenye maeneo yote aliyoyamiliki Allah mbinguni na ardhini. Mseme hapa ana mamlaka napo, ana nguvu ya kufanya atakacho. Sasa hapa kwake si tunahama kwenye ulimwengu wa Allah wote mbinguni na ardhini, muondoke. Fanfudhu, kama mnaweza kufanya hivyo ondokeni. Alafu mwenye Allah akajibu hapo mbele, la tanfudhun, hamna uwezo huo. La tanfudhuna, hamna uwezo wa kuchomoka, illa bisultani, labda muwe mna nguvu ya kiungu ambayo hamnayo. Allah huyu ndo kaumba mbingu na ardhi wakati havikuwepo, mazingira haya kayatengeneza yeye, alafu nyinyi akawaumba kwenye mazingira haya akakuwekeni hapo. Sasa mkisema huyu jamaa anazingua, tutoroke, kama mna uwezo wa kufanya hivyo ruksa, torokeni, mtoke kwenye maeneo anayoyamiliki. Alafu anasema katu hicho kitu hamwezi. La tanfudhuna, hamwezi kutoroka, illa bisultan, labda muwe mna nguvu kama zake. Na nguvu kama zake mnazipata wapi? Za kutoka kwenye maeneo yake mukakae kwenye eneo asiloliweza, muanzishe vya kwenu, alafu muweke kinga, mseme huku hafiki. La tanfudhun, hamwezi kukimbia ila bisultan. Kwa hiyo innama tuaduna la ati, wallahi yote mnayoahidiwa haya yatawahusu, yatafika tu, hamna jinsi. Wama antum bimujizin, wala nyinyi hamwezi kumshinda Allah, hamwezi kumshinda kwa kuzuia atakalopanga lisiwafike. Qul, sema ewe Mtume, ya qaumi, enyi watu, i'malu ala makanatikum, fanyeni kwa mujibu wa mambo yenu, dini yenu, mazoea yenu, fanyeni kupitia experience mlionayo. Maana hichi kipya mlicholetewa hamkukipenda, hamkitaki, basi fanyeni mtakavyo kwa mujibu wa method mlioipenda na mnayoridhika nayo. Inni amilun, na mimi ninatenda kwa mujibu wa dini niliyopewa na maelekezo niliyopewa. Ai, maana yake qul lahum ya Muhammadun, waambie watu wako ewe Muhammad. Ndo mie na wewe tunaambiwa. Ya qaum, enyi watu, uthbutu ala kufrikum, kaeni kwenye ukafiri wenu hivyo hivyo, maana ndicho mlichokipenda. Wa muadatikum, na ule uadui wenu dhidi ya Allah, yani mmemfanya adui na yeye anawarigadi nyinyi ni maadui zake. Kwa hiyo kaeni kwenye hiyo hali ya uadui naye hivyo hivyo, endelezeni ukafiri wenu, maasi yenu, msibadilike, msimsikilize. Ya qaumi, enyi watu, i'malu ala makanatikum, anaambiwa Mtume, qul lahum ya Muhammadun, waambie watu wako ewe Muhammad, ya qaumi ithbutu ala kufrikum wa muadatikum li, bakieni kwenye hali yenu mliojichagulia ya ukafiri wenu na uadui mkubwa kwangu mnaonifanyia. Fanyieni, endeleeni kufanya uadui wenu na kataeni maagizo ya Mola wenu hivyo hivyo. Waamalu ma antum amilun, fanyeni hayo mlioamua au mliochagua kuyafanya. Fateni taratibu zenu, mila za wazee wenu, siasa za nchi yenu, fanyeni vile ambavyo mmeridhika navyo, na mimi nifanyeni uadui hivyo hivyo. Mimi kuacha nilicho nacho nikawafuata nyinyi sifanyi, kama ambavyo na nyinyi kuacha mlivyo navyo mkanifuata nyinyi hamfanyi. Ni kama ile aloambiwa lakum dinukum waliyadini, endeleeni na dini yenu na mimi niacheni na dini yangu.
Hata hapana maridhiano wala maelewano hapa. Wal amru huna, amri hii iliyotolewa hapa, si agizo hilo Allah kaagiza, i'malu ala makanatikum, fanyeni mtakavyo. Sio kwamba washaridhiwa, haya ni mshakubaliana na nyinyi fanyeni. Hapana, hayo ni makamio, ni kitisho. Wal amru huna, amri hii waliopewa hapa, litahdidi, ni makamio ya Allah. Mtu akishakereka sana, basi huzungumza lugha mbaya, lakini anaizungumza positively, anazungumza kama kakukubalia, kama karidhika, lakini kakasirika kupita maelezo, ndo anaongea lugha kama hiyo. Wewe si umeamua kuniibia alafu umetoroka, sawa, we nenda tumia hicho ulichochukua. Sasa hujui nini anapanga, nini kitakukuta. Sio kesha kuridhia vo. We kama mtumiaji tumia, lakini na wewe sasa ufikirie huyu jamaa akapanga kufanyaje. Sasa Allah anakwambia mmechoka kuelezwa, kubembelezwa, hamtaki. Sasa fanyeni kwa mujibu wa mnavyotaka, na wewe ambie na mimi ninafanya kwa mujibu wa nilivyoagizwa. Sasa hisi tuna tofauti, nyinyi mnakwenda kwenu na mimi ninaenda kivyangu. I'malu ma shi'tum, kama kauli yake nyingine Allah alivyosema, i'malu ma shi'tum, fanyeni mnachotaka. Inni amilun, na mimi nafanya vile ambavyo nimeagizwa. Sasa fanyeni mnavyotaka, sio wameruhusiwa. Yani tena hapo ni maonyo yaliyopitiliza kwa mwenye kufahamu. Yani maana yake i'malu ala makanatikum inni amilun, fanyeni hivyo mlivyozoea na mimi nafanya hivi nilivyoelekezwa. Nyinyi mnachukia nikifanya nilivyoelekezwa, na mimi nachukia mkiendelea kufanya mnavyokatazwa. Kwa hiyo tuko pande mbili tofauti. Inni amilun ma amarani ya rabbi, mimi ninafanya yale ambayo Mola wangu ananiamrisha, ambayo nyinyi hamuyataki. Minathibati ala dinihi, Mola wangu ameniamrisha niwe na uthubutu, nibaki kwenye dini yake, niitetee upeo wa nguvu zangu. Nyinyi mnaipiga vita, mnataka itoweke. Nimeamrishwa niilinde, niitetee, niiendeleze. Kwa hiyo nyinyi nipigeni vita, na mimi ninaendelea kuilinda, kuienzi na kuiendeleza dini niliyotumwa kuifikisha kwa watu. Sasa hii mechi ni kubwa kati ya pande mbili za upinzani, nyinyi na mimi. Fasaufa taalamuna man takunu lahu aqibatu dar, muda sio mrefu mutayajua matokeo ya mechi hii, nani mshindi kati yangu na nyinyi. Fasaufa taalamuna, saufa huwa ni muda mfupi ujao, sio mrefu. Karibuni hivi mtajua man takunu lahu aqibatu dar, nani atakayekuwa na mwisho mwema, nyumba nzuri ya kufikia, maisha bora ya milele kati yetu na nyinyi. Nyie mmeenzi dini ya wazee wenu, mimi nafata amri za Mola wangu. Kama nyinyi mko sawa, mtajua muda sio mrefu kwamba mlikuwa mna haki, mmepatia na mmeibuka washindi. Kama mimi niko sawa pia, nyinyi mtajua hilo muda sio mrefu kwamba mimi ndo nilikuwa niko sawa na nyinyi mmekosea. Vyovyote mtakavyojichagulia, muda si mrefu mtajua matokeo yake. Muda mfupi wenyewe ni umri wa mtu. Kila mtu siku anapokufa huonyeshwa matokeo yake, kwamba wewe mkorofi umekosea na unaenda pabaya, anajua. Ndio maana Allah akatuwekea kauli nyingi za watu watakavyojuta. Tasema nipe muda kidogo nikafanye tofauti na vile nilivyokuwa nafanya, niongezee kidogo dakika, nitoe sadaka na mie niwe katika watu wema. Pale mtu akifa ndo anaona reality Akiwa yuhai huwa anaathiriwa na mazingira yake, kujiona tajiri, kujiona mheshimiwa, kujiona kwenye jamii yake ana nguvu, kamiliki majeshi, amri yake akitoa inatekelezwa na watu. Hivi vitu ndo vinamdanganya. Lakini umri ukisha, roho inachukuliwa, anajifahamu kwamba la, nimekosea na ninakokwenda kubaya. Kwa hiyo saufa ina maana kubwa mno kwa Allah. Unajivuna kwa sababu ya neema ulizonazo sasa, kubwa ya uhai, na mambo yako mengine ndani ya uhai wako yanaenda vizuri. Sasa muda sio mrefu utakapomaliza huo uhai wako utajua matokeo yako. Ai, maana yake saufa taalamuna, muda sio mrefu hivi mtajua, ayuna takunu lahu alaqibatu almahmuda, ni yupi kati yetu sisi Waislamu au nyinyi makafiri atakayekuwa na mwisho mwema wa kusifiwa. Kama mnachong'ang'ania ni haki, mtaona karibuni hivi matokeo ya haki yenu, kwamba nyinyi mtakuwa mmepatia na mimi nitakuwa nimekosea. Na ikiwa ni kinyume chake, mimi ndo nitakuwa niko kwenye haki, pia na nyinyi mtajua muda mfupi ujao kwamba nyinyi mmekosea na mimi nimepata matokeo mazuri. Fasaufa taalamuna, karibuni hivi mutajua, ayuna, yupi kati yetu kwenye makundi yetu mawili haya, takunu lahu alaqibatu almahmuda fi dari alakhirati, yupi kati yetu sisi au nyinyi atakuwa na mwisho mwema wa kusifiwa kwenye maisha ya akhera. Anahnu au antum, sisi Waislamu au nyinyi makafiri. Karibuni hivi mtajua matokeo. Innahu la yuflihu dhalimun, hakika madhalimu hawafanikiwi. Innahu wanaita watu wazee wetu haliwashani, hiyo sio dhamiri ya kurudi kwa yoyote. Innahu, hakika ya mambo ilivyo, la yuflihu dhalimun, madhalimu hawafanikiwi. Hawa washirikina wanamshirikisha Allah. Wa inna shirka la dhulmun adhim, na ushirikina ni dhulma kubwa sana. Sasa wenye kung'ang'ania dhulma hiyo hawawezi kufanikiwa. La yanjahu wala yafuzu bimatlubihi, hawezi kufaulu au kufanikiwa kwa yale matilaba yake, yale malengo anayokusudia. Man kana dhaliman, mtu yeyote ambaye anakuwa anadhulumu, anadhulumu ili awe tajiri, hawezi kutajirika kwa sababu ya dhulma, anabaki fakiri vile vile. Anadhulumu awe juu, hawezi kuwa juu kwenye dhulma, atabaki yeye wa chini vile vile. Ule ujuu utakuwa kwa muda anavyojidanganya mwenyewe tu, lakini kumbe ni mtu wa chini, dhalili mno. Qala Zamakhshari, mwanachuoni Zamakhshari kwenye aya hii amesema, fil ayati tariqun min al-indhari latiful masalik, kwenye aya hii kuna aina ya pekee ya uonyaji, aina ya uonyaji, maonyo wanayopewa watu. Maonyo yenyewe latiful maslak, yameletwa kwa lugha nyepesi, sio ile lugha ya vitisho ya kukamia kweli kweli. Lakini mwenye akili nzuri, lugha kama hii kwake huwa inatisha zaidi. Ushamkera mtu, uwezo wa kukufanya lolote anao, alafu akakwambia okay, have your way and off you go, ondoka, shika njia yako, ondoka. Maneno mazuri, haja kushika, askari anao, hajawaambia mkamateni. Umemkera na unajua umemkera na uwezo wa kukufanya lolote anao, halafu mwisho wake anakwambia have your way and off you go, shika njia yako, nenda, ondoka. Mwenye akili hapa lazima anafikiri mara nyingi, nini kinafuata baada ya ruhusa hii. Lugha ya upole, hakufanya mikiki yoyote kukufukuza, kukukamata, na kakwambia nenda.
We nenda tu. Mwenye akili hapa lazima atakuwa moyo unataharaki. Kwa hiyo Allah katumia njia zote za maonyo, kwa ukali kaongea na lugha kama hizi za upole katumia. Fihi, kwenye uonyaji wa aina hii, insafun fil maqali wa adabun hasan, kafanya insafu kwenye maongezi, kaongea lugha ya kiungwana na kaonyesha adabu nzuri kuongea na viumbe wake wanaomuudhi, wanaomuasi. Ma tadhammunin shiddati alwaidi, lakini lugha nzuri imeambatana na makamio makali mno. Sawa, waendelea tu. Sasa niendelee vipi? Kaniruhusu, karidhika, hiyo tena shauri yako, lakini wewe endelea tu, endelea tu. Lugha kama hii kwa mwenye akili inatisha zaidi kuliko ile ya kusema ninamtaka ndani ya masaa 48 akiwa haya wamekufa. Unaona? Hii mbaya zaidi kwa mwenye uwezo na unajua anaweza akafanya chochote, alafu akakwambia maneno kama haya. Sawa basi, fanyeni kwa mujibu wa mnavyopenda na mimi ninafanya kwa mujibu wa nilivyoagizwa. Mjumbe katumwa awaambie hivyo. Lugha hii ni mbaya kwa mwenye kuifahamu, inaambatana na makamio makali. Walwathuq bi anna almundhir mimma khalaqa bi anna almundhiru muhiqun walmundharu mubtilun. Ugumu wa lugha hii ni kwamba yule anayeonya yeye ndo yuko kwenye haki, yuko sawa, anatetea haki yake. Walmundhar, na anayeonywa, mubtilun, yuko kwenye batil, kadhulumu. Hasa aliyedhulumiwa anatoa ruhusa, anaongea kwa lugha ya upole, sawa, endelea tu mzee, fanya tu. Wakati anayeonya pamoja na kwamba kazungumza lugha ya kutoa ruhusa, ndo mwenye haki, ana uwezo wa kufanya lolote, na huyu aliyeonywa anaweza kufanywa lolote, alafu akaambiwa kwa lugha kama hiyo. Haya ni mambo wenye akili, wale ulil albab ndo wanaofahamu. Hamnazo watasema mwenyewe kishakubali, karuhusu mkungu wa ndizi niende nao, we unaondoka tu. Kumbe uko mbele ukitaka kuutua hautuliki. Watu zamani walikuwa wanafanyishiana mashambani. Mashamba mwenyewe anayawekea maarifa yake anayoyajua, wewe unakwenda kuondoka na ndizi. Unaangalia kulia kushoto, hujaonekana, kumbe mwenyewe anakuangalia tu. Umekata ndizi, umejitwika, umeenda nayo sokoni, tua situki, tua siondoki. Sasa unaangalia watu hapa hawajashtukia, unaanza kutafuta njia nyingine, unaranda mpaka unairudisha kule kule kondeni kule, ukiitua inashuka. Hapa hapa Unguja watu washafanya vitu kama hivyo, mifano ya kibinadamu. Sasa muumba aliyemuumba binadamu anaongea lugha kama hiyo, wewe hutishiki? Wewe nenda tu, yaani wewe huchukui duru, mie na wewe nitakukamata tu, na nikikukamata ndo utanijua mie nani. Hapa sikutumii polisi wala vikosi maalumu lakini mie na wewe. Sasa hapa lazima utaogopa zaidi. Wajalu lillahi, aya ifuatayo. Wajalu lillahi, hawa washirikina hawa wa Maka wamejaalia kwa ajili ya Allah mimma dharaa min alharthi wal an'ami nasiba, kwa ajili ya Allah kwenye walivyomilikishwa, walivyoneemeshwa navyo kwenye mazao ya kilimo na mifugo, wamejalia fungu. Hapa kuna kidogo utata wa ufahamu, mnisikilize kwa makini. Wajalu lillahi, wamejalia kwa ajili ya Allah, Mimma dharaa min alharthi wal an'ami, katika zile neema alizowapa hawa waja wake kwenye neema za mazao ya kilimo na mazao ya mifugo, wamejalia nini? Nasiba, wamemjalia Allah ana fungu. Maana yake katika vilimo wanavyolima, Maka hawalimi, lakini kulikuwa kuna wakulima Maka. Nje ya Maka kuna ardhi ambazo zinastawi mazao kama zabibu, tende, wanalima watu mazao ya kibiashara kabisa. Sasa hawa washirikina kwenye mashamba yao yenye mazao ya kilimo na kwenye mifugo yao, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ndo an'am, walikuwa na utaratibu wenyewe wanajiwekea. Shamba linagaiwa ile kwenye mipaka wakati wa mazao, mazao yamezaa vizuri, mwenye shamba anasema kuanzia hapa mpaka kule, upande huu nanuia kutoa fungu la Allah, sadaka hii kwa ajili ya Allah, ndio hiyo lillahi. Upande huu kuanzia hapa mpaka mwisho wa shamba, hii ni sadaka kwa miungu yetu. Maana Allah na wao wanamtambua sometimes. Sasa haya tutafanya khairati anazorizika nazo Allah, haya huku ni kwa ajili ya miungu yetu ya jadi, akina Lata, Uzza, Manata, Hubal na wengineo. Kwa hiyo mazao ya kilimo, mazao ya mifugo walikuwa wanayapiga mafungu. Mifugo inaambiwa kundi hili litakuwa kwa ajili ya Allah, hili kwa ajili ya miungu yetu ya wazee. Walikuwa wanafanya hivyo watu wa Maka. Lakini Allah anasema faqalu hadha lillahi bizamihim, wakati mazao yanapokuwa yanazaliwa wanasema sehemu hii itakuwa ni kwa ajili ya Allah, wanavyodai wenyewe, bizamihim, wanavyodai vinywani mwao kwamba hii ni sehemu ya Allah. Wa hadha lishurakaihim, wa hadha lishurakaina, na sehemu hii huku ni kwa ajili ya washirika wetu, miungu ya kishirikina. Sehemu hii ya Allah, hii ya miungu yetu. Cha ajabu sasa, fama kana lishurakaihim, lile eneo lililoteuliwa kwamba hili ni la washirika wetu, fala yasilu ila Allah, halifikishwi kwa Allah, Allah hapewi. Fama kana lishurakaihim, lile lililotengwa kwa ajili ya washirika wao, fala yasilu ila Allah, hakutoki kitu kikenda kwa Allah. Wama kana lillahi, lakini lile lililotengwa kwa ajili ya Allah, fahuwa yasilu ila shurakaihim, kinatoka kitu kwa Allah kikenda kwa washirika wao. For example, shamba limegaiwa, upande wa huku wa Allah, upande wa huku utakuwa ni wa washirika wetu. Lakini baada ya mazao kuzaliwa mpaka yakafika kukomaa, wakagundua ule upande wa Allah umeharibika kidogo, mazao hayakuwa ya kutosha, kwa hiyo hayakidhi malengo tuliyoyakusudia. Upande wa Allah ukifilisika, huku kwa washirika kukatononoka, kukazaliwa sana, hawausaidii upande wa Allah. Hawasemi Allah kapata kidogo, tumfidie kidogo, tutoe huku tumpe. Lakini upande wa washirika wao ukiharibika, huku upande wa Allah ukitononoka, kinachukuliwa cha kwa Allah kifidie kwa washirika wao. Ushirika gani sasa huu? Maslahi yaende upande mmoja tu. Akiharibikiwa Allah hafidiwi, wakiharibikiwa washirika wanafidiwa kutoka kwa upande wa Allah. Saa ma yahkumun, wamehukumu vibaya. Taratibu zao zilikuwa za upendeleo. Hizo ndo zile kero kero za muungano. Hey. Kwa twende kidogo. Allah anasema Wajalu lillahi, wamejalia kwa ajili ya Allah, mimma dharaa, katika wanavyozalisha, min alharthi wal an'ami, kwenye konde na kwenye mifugo wanyama, wamejalia kwa Allah nasiba, kumtengea fungu. Ai, maana yake jaala mushriku Quraishin, walijalia washirikina wa Kikureishi, lillahi, kumjalia Allah, mimma khalaqa, vile alivyowaumbia Allah. Kawaumbia yeye, alafu wao wanamgaia kiduchu, na akiharibikiwa hawampi fidia. Vitu Allah amewaumbia, kawapa neema zake, kawamiminia kwa wingi, minazari, katika mazao ya kilimo, wal an'ami, na mazao ya mifugo. Mifugo pengine imezaa sana. Sasa wale waliotengwa hawa ni kwa ajili ya Allah, wakipunguza kuzaa, hawakuzaa sana, Allah hafidiwi. Kule kwenye fungu la washirikina wakizaliwa sana, hawasemi basi huku angalau tulete kidogo upande huu wa Allah, mara hii haukuzaa vizuri. Washirikina wamejalia fungu kwa ajili ya Allah kwenye mazao yao ya kilimo na mazao yao ya mifugo, wakamtengea Allah fungu. Fungu hili yunfiqunahu ala alfuqara, wanalitoa sadaka kwa ajili ya mafukara. Walishurakaihim nasiba, na wale waungu wao wakishirikina nao wamewatengea fungu lao. Hili kwa ajili ya Allah, maana yake wapewe maskini. Sasa maskini fungu la Allah likiwa halina kitu, hawaoni ndani, hawapewi kitu kwenye fungu la washirika kule. Washirika nao wamefanyiwa fungu kwenye mazao ya kilimo na mazao ya mifugo. Yusarifunahu ila sanadatiha, ili fungu la miungu ya kishirikina hili linakuwa ni fungu la mabwana wakubwa, viongozi. Kwa sababu kule kuabudu sanamu, usifikiri sanamu tu kwamba unaabudu bure, ukiomba unalipia. Humo msikitini unakuja bure, lakini ile kuambiwa jamani, tutoe sadaka, mita, umeme umeisha, maji, usafi wa vyoo, mtu anakimbia msikiti. Lakini siku hizi ni uniform, msikiti wote utokwenda watu wanatakiwa wachangie. Ile ibada ya mashirikina ilikuwa ni dili za watu. Una shida yako kubwa, unataka kumuomba Mungu husika, huyo Mungu husika ana wasimamizi wake. Toa sadaka alafu ndo uombe. Unatoa sadaka yako, unaomba shida yako mwenyewe, unajikinaisha, nimemuomba Mungu, kumbe umewanufaisha watu. Dili za watu zile. Ndio maana Mungu ananunuliwa mbali, watu wanasafiri naye, wanamuweka mahala. We mwenye akili yako mbovu unakuja kuabudu, unalipa mwenyewe, unaita sadaka. Umefahamiana? Unatoa sadaka, lakini unawaneemesha watu. Kwa hiyo hichi cha washirika kinakwenda kwenye mifuko ya wakubwa, wakuu wa dini. Nani? Wakuu wa dini ndo wanakusanya hizo. Sasa wakuu wa dini wao hawapendi kupungukiwa. Akipungukiwa Allah kule hawamlipi, lakini kwao wakuu wa dini kukipungua, wanachukua kwa Allah, wanawanyima mafakiri, wanatononosha mahesabu yao yakae sawa. Qala Ibn Kathiri, amesema Ibn Kathiri, hadha dhammun wa tawbihun min Allahi lilmushrikin. Lugha hii ni lugha ya lawama, ni lugha ya kuwabeza, kuwatoa maanani washirikina. Alladhina, wale ambao ibtada'u bid'an wa kufran wa shirka, wamezusha bid'a, ukafiri na ushirikina. Wajalu lillahi shuraka, wamejalia katika masala ya uungu, Mungu sio mmoja, kuna waungu wengi. Kwa hiyo yuko Mungu wa kweli Allah na kuna waungu wengine, wamejalia hivyo. Wa huwa khaliqu kulli shay'in subhana, Allah wamemfanya ana wenziwe, hali ya kuwa Allah ni mmoja, ndiye aliyeumba kila kitu.
Hata material zilizotumika kutengeneza hayo masanamu ni viumbe vya Allah kaumba. Hata likiwa la dhahabu, Allah ndo kaumba dhahabu, kaumba fedha, kaumba chuma, kaumba jiwe, kaumba mti, liwe litakavyokuwa ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini viumbe vimepandishwa chati vikafanywa vinahisa katika uungu, vinashirikishwa na Allah. Yani Allah hawa ni washirika wake. Wajalu lillahi mimma dharaa, wamejalia kwa ajili ya Allah kwenye vile ambavyo Allah kawapa kwenye mazao ya kilimo na mazao ya mifugo. Ai, maana yake mimma dharaa, maana yake mimma khalaqa wa baraa min az-zuru'i au min az-zar'i wathimari wal an'ami juz'an wa qisman. Wamemjalia Allah kwenye mazao yao ya kilimo, matunda, nafaka, tutampatia Allah sehemu juz'an, fungu, wa qisman, ana mgao wake kwenye mazao upande huu wa shamba. Hii ni kwa ajili ya Allah sehemu hii huku. Faqalu, mgao huo walipougawa wakasema washirikina, hadha lillahi bizamihim, sehemu hii ya shamba kitakachozaliwa kitakuwa kwa ajili ya Allah kama wanavyodai wenyewe, ijapokuwa sio uhakika. Bizamihim, kwa madai yao wanasema mdomoni, hadha lillahi, eneo hili huku la shamba litakuwa kwa ajili ya Allah, kundi hili la mifugo hili kwa ajili ya Allah. Ai, maana yake qalu, wanasema wamiliki wa mazao hayo, hadha nasibullahi, hili ni fungu la Allah, bizamihim, kama wanavyodai wenyewe, bidawahum wa qaulihim, kwa madai yao na maneno yao, min ghairi dalilin wala shar'in, wanafanya ugawaji huo wala hawana dalili ya kutegemea kisheria, wanajipangia tu mambo yao. Qala fi tashili, Shekhe aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Tashili, kwenye aya hii kasema hivi: wa aktharu ma yuqalu za'ma fil kadhibi, mara nyingi neno za'mu likitumika linakusudiwa ni uongo. Kwa Kiingereza unasema pretending, ni kujidai. Hii inakuwa maana yake ni uongo. Wanasema uongo sehemu hii kwa ajili ya Allah, lakini nyoyoni mwao si kweli. Wa hadha lishurakaina, hadha lillahi, sehemu hii ya Allah, wa hadha lishurakaina, na sehemu hii ni kwa ajili ya waungu wetu wa kishirikina. Wa hadha nasibu, na fungu hili au sehemu hii, lialihatina wa asnamina, ni kwa ajili ya miungu yetu na masanamu yetu. Sasa sanamu halili ngano, halili mahindi, halili zabibu. Sanamu litapewaje zabibu jamani? Halili tende. Sanamu halinywi maziwa, kusema ng'ombe hawa tukikama maziwa kiasi fulani ya masanamu yetu. Sanamu halinywi maziwa, halili nyama, wala halichokui mifupa. Lakini wenyewe tu wanajigawia bizamihim, wanavyojidai. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, inna a'daa Allahi, hawa maadui wa Allah hawa washirikina, kanu walikuwa, idha harithu harthan, wanapolima shamba, au kanat lahum thamaratun, au wakiwa wana mazao ya kilimo yamezaliwa, ja'alu lillahi minhu juz'a, walikuwa wanagawa mafungu wakamtengea Allah fungu katika mazao yao. Walilwathani juz'an, na wale masanamu yao nao wanawapa fungu jengine. Kwa hiyo shamba linagawiwa upande wa Allah, upande wa masanamu. Fama kana min harthin au thamaratin au shay'in min nasibi al-awthani, kile kinachopatikanwa kinachozaliwa Katika matunda au mazao mengine ya nafaka au kitu chochote kile chenye manufaa kama katika mifugo, min nasibil authani, kilichotengwa kwenye lile fungu la masanamu lile, hafidhuhu wa ahsauhu, wanakihifadhi na wanapewa mastokipa wajue mmeweka akiba kiasi gani huko. Nimeambiwa ni fungu la masanamu, hilo halitolewi, linahifadhiwa. Wa in sakata minhu shay'un fima summiya lillahi raddauhu ila ma ja'aluhu lilwathani, kikipungua chochote katika sehemu aliyodai ni ya Allah, au kikizaliwa vizuri katika sehemu iliyodaiwa ni ya Allah, wanamega sehemu ya Allah inapelekwa kuongezwa kule kwenye hakiba ya masanamu. Waqalu, halafu wanasema inna Allaha ghaniyun wala asnamu ahwaj. Yani mambo sharia wanajitungia wenyewe. Washasema hili fungu la Allah, lakini wakijisikia kuongeza kwa masanamu wanasema inna Allaha ghaniyun, Allah jamani mkwasi, tajiri, hahitaji michango michango kama hii. Wala asnamu ahwaj, haya masanamu ni yenye haja sana, yanahitaji yenyewe, yapo yapo tu yahudumiwe. Kwa hiyo tuchukue cha Allah tuongeze huku kwa masanamu kidogo. Ni fomula ya kibinadamu, hujifanyia mwenyewe anavyotaka. Anatunga taratibu lakini hazitekelezwi taratibu, na ukimhoji sababu wanazo, takwambia tu tume ndo muamuzi wa mwisho, ishaamua tume. Taratibu zilikuwepo zimevunjwa, mbona pamekuja kitu sicho? Anasema tume ndo muamuzi wa mwisho. Ni mifano tunatoa wenyewe, kama mpo mtatusamehe kidogo. Tunatoa mifano. Binadamu mlalamishi, anaweka taratibu, hata zikiridhiwa na watu wako tayari kuzifata taratibu, zinapanguliwa njiani. Watu ndo hufanya hivyo. Kwa hiyo upande wa Allah ukazalie ukazaa vizuri, wanamega pia wakasema huku kuna hitaji zaidi, kwa sababu Allah mkwasi tajiri, anajitosheleza mwenyewe. Walihadha qala, kwa sababu hiyo ndo maana Allah akasema fama kana lishurakaim fala yasilu ila Allah, kile kilichostawi kikamea vizuri kwenye upande waliouteua kwa ajili ya masanamu yao hakitoki kikafika kwa Allah. Allah hawamgaii, hata akipungukiwa hawamgaii, hawafanyi compensation. Lakini Allah yeye cha kwake kitachukuliwa kipelekwe kwa masanamu. Makana lil asnami, kile kilichokuwa kwa ajili ya masanamu kama walivyogawa wenyewe, fala yasilu ila Allahi minhu shay'un, hakichukuliwi chochote kikafika kwa Allah. Hata kama Allah atakuwa upande wake haukuzaliwa chochote, hapewi kitu, kitabaki huku huku kwa masanamu, ni mitaji ya wakubwa. Wama kana lillahi, lakini kitakachokuwa kilitengwa kuwa hiki ni kwa ajili ya Allah, hili ni fungu la Allah, fahuwa yasilu ila shurakaihim, cha Allah kinachukuliwa kinafikishwa kwa masanamu yao. Wama kana min nasibi llahi, kile kilichokuwa kiko katika sehemu au fungu la Allah, fahuwa yasilu ila asnamihim, kinachukuliwa kinapelekwa kwa masanamu yao. Qala Mujahidun, amesema Mujahid, kanu yusammuna juz'an min alharthi lillahi wa juz'an lishurakaihim, walikuwa wenyewe wanapanga na wanatoa maelekezo au maagizo, katika mazao yetu ya mwaka huu fungu fulani ni kwa ajili ya Allah na fungu jingine ni kwa ajili ya masanamu yetu. Lishurakaihim wa authanihim, kwa ajili ya masanamu yao washirika wao. Fama dhahabat bihi rihu, kama kitakuwa sehemu fulani ya mazao imepeperushwa na upepo, labda upepo uliharibu katika uzalishaji, pollination haikufanya kazi vizuri, Kwa maana hiyo matunda au mazao mengine hayakuwa vyema upande wa Allah, basi huku kwa Allah ndo kunakuwa kumepoteza, hapewi fidia. Lakini ikitokezea kesi kama hiyo upande wa masanamu kumeharibika, kuna upungufu wa mazao, kinachukuliwa kwa Allah kilichozaliwa kinapelekwa upande wa masanamu. Hivi ndivyo walivyokuwa wanafanya. Kanu, walikuwa yusammuna juz'an min alharthi lillahi, sehemu ya mazao ya mwaka huu ni kwa ajili ya Allah, wa juz'an lishurakaihim wa authanihim, na sehemu nyingine ni kwa ajili ya washirika wao na masanamu yao. Fama dhahabat bihi rihu, kitakachokwenda na upepo, min nasibillahi, katika sehemu ya Allah, ila authanihim, kupelekwa kwa masanamu yao, tarakuhu, wanakiacha kwa masanamu. Wama dhahaba min nasibi al-authani, kile kitakachotoweka katika fungu la masanamu, ila nasibillahi, kikenda kwenye fungu la Allah, raddauhu, wanakirejesha, au radduhu. Kwa hiyo Allah siku zote yeye ndo anayefilisiwa. Wanasema mkwasi anayaweza mambo yake, hawa wanyonge ndo tunawasaidia. Kanuni wameweka wenyewe, alafu hawaitendei haki. Wakanu idha asabatuhum sanatun ay qahtun, na walikuwa wakati wa mazao, wakati wa kilimo, wakapatwa na ukame, mvua haijanyesha, mazao yamesinyaa, kwa hiyo mavuno yakawa kidogo. Wanapopatwa na ukame, akalu nasiba Allah, wanakula lile fungu la Allah. Siweshatenga hili fungu la Allah, lile wanakula wao. Watahamu nasiba shurakaihim, wanalienzi na kuliendeleza fungu la washirika wao. Tutakula huku, hichi cha huku tutakiweka akiba. Saa ma yahkumun, hawa watu walikuwa wanahukumu vibaya, wanamdhulumu Allah mpaka kwenye mambo wanayojipangia wenyewe wanamdhulumu Allah. Saa ma yahkumun, walikuwa wanahukumu vibaya, maamuzi yao sio sahihi. Ai, maana yake saa ma yahkumun, maana yake bisa hadha alhukmu aljair hukmuhum, hukumu hii ya kidhalimu ni hukumu mbaya sana walokuwa wanahukumu. Washatugawia, mimi nimepewa changu na miungu yao wameipa chao, halafu changu kinachukuliwa kinaenda kwa miungu yao, mimi nikiharibikiwa cha miungu yao kikawa kingi, hawanipi. Wamehukumu vibaya. Imefahamika hiyo eh? Kwa leo naona kutokana na muda tufikie hapo hapo. Narudia tena aya tulizosoma leo mara moja, nisikilizeni vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innama tuaduna laati, kwa hakika yote mlioahidiwa yanakuja. Mtakufa, mtakaa barzakhi, mtafufuliwa, na baada ya kufufuliwa mnakuja kujulishwa mlichokifanya na kulipwa. Wallahi yote ni kweli. Wama antum bimujizin, wala nyinyi katu si wenye kushinda mbele ya Allah. Mtakachokikuta huko mmekitayarisha wenyewe na hamna budi mupambane nacho, hamwezi kukikwepa, hamwezi kumshinda Allah. Qul, sema ewe Mtume, ya qaumi, enyi watu, i'malu ala makanatikum inni amil, fanyeni mtakavyo na mimi nafanya nilivyoamrishwa. Fanyeni kivyenu na mimi niacheni nifanye kivyangu. Msinilazimishe nije kwenye dini yenu kama ambavyo na nyinyi hamtaki kulazimishwa kuja huku. Kwa hiyo kila upande ufanye utakavyo tu. I'malu ala makanatikum, fanyeni mtakavyo, mlivyozoea, mnavyopenda. Inni amilun, na mimi ninafanya nilivyoelekezwa. Lakini yote haya ni ya mpito tu, matokeo tutakuja kuyaona baadaye. Fasaufa taalamun, basi muda si mrefu mbele hapo mtajua. Man takunu lahu aqibatu dari, ni nani atakayekuwa ana mwisho mwema, nani aliyefanikiwa akapata maisha mazuri ya milele ya akhera, ni sisi au nyinyi? Karibuni mtajua.
Innahu la yuflihu dhalimun, hakika hawafanikiwi madhalim. Kama sisi ndo madhalim hatutofanikiwa, na kama nyinyi makafiri ndo madhalim hamwezi kufanikiwa. Yoyote kati ya haya makundi mawili atakayekuwa dhalim hawezi kufanikiwa. Innahu la yuflihu dhalimun, kwa hakika madhalim hawafanikiwi. Waja'alu lillahi, wamejaalia kwa ajili ya Allah, mimma dharaa min alharthi wal an'ami, katika wanavyozalisha kwenye mazao ya kilimo na mazao ya mifugo, nasiba. Allah wamemjalia ana fungu, ana sehemu kwenye mazao ya kilimo na ana sehemu kwenye mazao ya mifugo. Faqalu, ugawaji walioufanya walisema hivi, hadha lillahi, sehemu hii ni kwa ajili ya Allah, bizamihim, kama walivyodai wenyewe, si wa kweli, lakini kama walivyosema wenyewe, hadha lillahi, sehemu hii ni kwa ajili ya Allah, bizamihim, kwa madai yao. Wa hadha lishurakaina, na sehemu hii nyingine ni kwa ajili ya miungu yetu. Cha ajabu sasa, wakati wa mavuno ukifika, fama kana lishurakaihim, kile kilichotengwa kwa ajili ya washirika wao, fala yasilu ila Allah, hakitoki hata kidogo kikapelekwa kwa Allah. Kama kwa Allah kuna upungufu, Allah hapewi. Wama kana lillahi, lakini kile kilichoteuliwa hichi ni kwa ajili ya Allah, fahuwa yasilu ila shurakaihim, kinamegwa hicho hicho kinapelekwa kwa washirika wao, kwa miungu yao. Saa ma yahkumun, hukumu zao walizokuwa wana hukumu ni mbaya mno. Walikuwa wana hukumu kidhalimu, hawakuwa waadilifu. Tunaweka hapo aya 136, 137 tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu, ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.